Habari za saa popote pale ulipo, karibu katika Mlimani leo asubuhi katika kipengele cha kwanza cha Yasemavyo Magazeti. Salia nami, jina langu ni Maria Baso na leo na gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania na gazeti la Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Moja kwa moja ni kupitisha katika gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kuu ikisema bunge la chachama imechachamaje, Askofu Gwajima na Slaa wawekwa ndani ya 18, CCM wawasubiri kwa hamu na polisi wa mgoja amri. Habari hii inaendelea ikisema idadi ya mikutano ambayo Askofu Gwajima na Slaa wamefungiwa kushiriki bungeni kuanza jana na wamefungiwa mikutano miwili, huku habari nyingine inasema maumivu mapya bei petroli na diesel, ongezeko la bei kuanza rasmi leo, wafanyabiashara washauri jinsi ya kukabiliana nayo. Habari hii inaendelea vyema katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi Tanzania, huku habari nyingine ikisema kicheko tozo za miamala ya simu zikipunguzwa. Ukurasa wa 7 umeibeba vyema habari hii. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi siku ya leo. Pata nakala yako. Moja kwa moja katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa iliyopewa uzito inasema Gwajima njia panda, bunge lataka vyombo vya dola na CCM kumshughulikia na awaweka mawaziri vigogo mtegoni, yeye na Slaa wasimamishwa kazi. Ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii umeibeba vema habari hii. Na watumishi 1490 waliotimuliwa serikalini walipwa stahiki zao. Habari hii imeendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Na habari nyingine inasema kilio cha wananchi chasikika na tozo miamala ya simu ya shushwa. Ukurasa wa 3 unaendelea mwendelezo wa habari hii, huku habari nyingine ikisema mawakili Mbowe wapigwa uhalali wa mahakama ya mafisadi. Ukurasa wa 4 ukiwa umeibeba vyema kabisa habari hii. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo. Moja kwa moja katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari iliyopewa uzito inasema tozo za miamala za shushwa kwa asilimia 30. Kampuni za simu nazo za shusha makato ya miamala kwa asilimia 10. Habari hii imepewa uzito katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Mahakama kutoa uamuzi pingamizi la Mbowe leo, ukurasa wa 3 umeibeba vyema kabisa habari hii. Huku habari picha ikionyesha waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Nchemba akipokea marekebisho ya kanuni za tozo za miamala ya kielektronic za kutuma na kutoa fedha kwa mwaka 2021 kwa ajili ya kusaini kutoka kwa ofisi sheria mwandamizi wa wizara hiyo Mwantumu Sultani jijini Dodoma jana. Na habari nyingine inasema mchango wa kilimo pato la taifa sasa ni asilimia 26.9. Ukurasa wa 3 unaelezea mwendelezo wa habari hii. Huku habari nyingine ikisema Lembeli na wenzake 13 wachukua fomu ubunge Ushetu. Habari hii utaipata vyema katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Huku habari nyingine inasema bunge la nawa kwa Gwajima na Slaa. Ukurasa wa 2 unaelezea kwa undani kabisa habari hii, na huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako. Na katika gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, habari iliyopewa uzito inasema Gwajima basi tena. Ameendelea hapa, amesema kutimuliwa CCM na IGP apewa rungu kushughulikiwa naye. Waziri mambo ya ndani achungulie kanisa lake na wabunge wamchongea kwa Samia. Ukurasa wa 2 umeibeba vyema kabisa habari hii, huku habari picha ikisema bunge limemsimamisha Slaa na kumvua uwakilishi wa bunge la Afrika PAP kwa madai kuwa ameweza kupeleka uongo huko kwa wananchi. Na habari nyingine anasema Mbatia ampa siku 7 msajili. Kurasa wa 6 umeibeba vyema kabisa habari hii, huku habari nyingine ikisema petroli ya paa na miamala chini. Ukurasa wa 3 umeibeba vyema kabisa habari hii katika gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, na huu ndio muonekano wa gazeti la Raia Mwema.
Na katika gazeti la Mwana Sport katika kiu ya michezo na burudani, habari iliyopewa uzito inasema Masta Simba itaupiga mwingi, huku ikiendelea kusema mziki wote utaingia kambini kukiwasha. Na Samatta asaini Ubelgiji, pia ujumbe wa dalali kwa mashabiki. Mwasisi wa Simba Day Hassan Dulali ametoa hamasa kwa mashabiki wa timu hiyo na kujitokeza kwa wingi Septemba 19 ili kuhudhuria wao ndio. Na habari nyingine katika gazeti la Mwanaspoti inasema Djuma tumewasikia, ahidi show ya kibabe na Nabi aamua kufunguka Yanga. Na mechi tatu kali, kocha Yanga ameomba mechi tatu za Kiafrika kujiwinda na msimu ujao. Na sasa huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Na katika kurasa za nyuma za michezo katika magazeti inasema, tukianza na gazeti la Mwanaspoti inasema Ronaldo kasema. Mwendelezo huu wa habari utaipata katika gazeti la Mwanaspoti. Na tipsi kali za kubeti, kurasa wa 5 umeelezea vyema habari hii. Na sasa ni gazeti la Raia Mwema katika kurasa za michezo anasema bora Yanga ilivyofungwa, ushindi usingetoa nafasi kwa kocha, sasa anajua wapi kwa kuziba ufa, Manara ni yule yule aliyefunga si ishu. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Raia Mwema katika kona za michezo. Na katika gazeti la Habari Leo katika kona ya michezo inasema Senzo CEO Yanga, habari imeelezwa vema kabisa, huku ukurasa wa 21 ukieleza kuwa muhogo mchungu ampa tano Nandi amempaji, utaipata katika ukurasa wa 21. Na wenye ulemavu hatuwasahau, katika gazeti la Habari wameelezea vema. Na Simba Queens na Doves za oneshana kazi. Na huu ndio muonekano wa nyuma wa gazeti la Habari Leo katika kona za michezo. Na katika gazeti la Nipashe katika upande wa michezo nasema Simba Day ni Al Ahly Mamelodi kwa Mkapa, Raisi CAF naye kualikwa huku uongozi ukiahidi soka. Habari hii imeelezewa vyema katika gazeti la Nipashe kona ya michezo. Huku habari nyingine anasema Ronaldo kuzoa mabilioni Man United, ukurasa 22 umeelezea vyema kabisa. Na huu ndio muonekano tu wa gazeti la Nipashe katika kona za michezo. Tumalizia na gazeti la Mwananchi katika kona ya michezo inasema kambi mpya Simba, ikionyesha wachezaji wa Simba. Simba ni timu kubwa, hatuwezi kuokota timu yoyote ili mradi tu tunacheza nayo, ila tutacheza na moja ya timu bora 10 za Afrika. Habari nyingine inasema kilichompa Senzo cheo kipya Yanga, na Samatta arejea ligi kuu Ubelgiji. Na huu ndio muonekano tu wa gazeti la Mwananchi katika kona ya michezo. Na gazeti la Mwananchi linatutamatishia kipengele cha kwanza cha Yasemavyo Magazeti. Labda nikupitishe tu nilikuwa na gazeti gani? Nilikuwa na gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, na gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo, nikimaliza na gazeti la Mwana Sport katika ya michezo na burudani. Salia nami, Jahara inafuata hivi punde. Jina langu ni Maria Baso.